Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti amesema kuna ushahidi thabiti dhidi ya washukiwa wa kashfa ya utapeli unaohusisha zabuni ya takriban shilingi bilioni 40 ya vifaa vya jeshi. Kufikia sasa washukiwa ni sita, akiwemo waziri wa zamani wa michezo Rashid Echesa. Wakati huo huo, afisa wa polisi aliyetakiwa kuandika taarifa DCI amepatikana ameuawa. Afisa huyo aliyekuwa akihudumu katika ofisi ya naibu wa rais ameonekana na jeraha la risasi kichwani. Zainab Ismail ana maelezo zaidi.
Wapelelezi kutoka idara ya DCI waliwakamata wakurugenzi wa kampuni ya Pizzle Jumatano jioni kwa madai ya kuhusika na ulaghai wa zabuni ya vifaa vya jeshi. Wakurugenzi hao kwa majina Crispin Oduor Odipo na Doreen Naomi Ratemo wanaaminika kupokea shilingi milioni 11.5 kama malipo kwa niaba ya washukiwa waliokamatwa.
All what we can see, the stamps, the seals, which were, alleged to have been actually, put by legitimate people, they are all fake. They are all forged. So if you're already in possession of such a document itself, isn't it? What evidence would we be really speaking about? Some of these things we just make it to just for the mitigation and to gain sympathy. They are direct, straightforward cases.
Kinoti aliyeongea akiwa Mombasa amesema kuwa kuna taarifa zaidi ambazo zitasaidia kuwakamata washukiwa wengine.
People, to a tune of more than 10, let me say more than 10. Those already we are interviewing, and we intend to interview more and more. And what I can say, we are expecting more arrests and actually more revelation.
Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa pamoja na washukiwa wengine watatu Daniel Otieno Omondi, Clifford Okoth Onyango na Kennedy Oyo walishtakiwa Jumatatu asubuhi na waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Zainab Ismail, NTV.